Habari za sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu unatamani sana kupata uhuru wa kifedha. Kila mtu anatamani kuwa na uhuru wa kifedha. Sasa ni mambo gani unapaswa kuyafanya ili uweze kupata uhuru wa kifedha? Mambo haya manne nitakao kwenda kuelekeza, endapo utayafuata kwa makini, utanisikiza kwa makini na kuyatekeleza haya nitakao kuelekeza, ni lazima utapata uhuru wa kifedha. Kuna faida nyingi za kupata uhuru wa kifedha. Faida mojawapo, kwanza, ukiwa na uhuru wa kifedha, changamoto ile ya kifedha itakayojitokea utaweza kuisolve. Kama una tatizo la kiafya utawahi hospitali mapema, tatizo lako litaweza kutatuliwa mapema. Lakini pia kama kuna mtu ana changamoto anahitaji fedha, utaweza kumsaidia kwa sababu utakuwa na uhuru wa kifedha. Jambo la kwanza la kufanya uweze kupata uhuru wa kifedha, lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ujitoe mhanga, lazima ukubali kuteseka kwa muda ili uweze kufikia huo uhuru wa kifedha. Kama hufanyi kazi kwa bidii, kama hujitoi mhanga, huwezi kupata uhuru wa kifedha. Pili, unapofanya kazi ukishapata kile kipato, hakikisha unakitunza. Hakikisha unatunza, hakikisha unaweka akiba kwa ajili ya maendeleo. Sio kwamba unafanya kazi ukishapata hela unaitumia yote inaisha. Ukifanya hivyo hutaweza kupata uhuru wa kifedha. Tatu, umefanya kazi, umeziweka, wekeza pesa yako. Hiyo pesa ambayo umeipata kutokana na kazi uliyofanya, hakikisha unawekeza, iweze kwa kuanzisha biashara au kuweka kwenye mifuko ya hisa ambayo inatoa riba kwa kipindi aidha cha mwaka au cha miaka mingapi. Hapo fanya uwekezaji, utaweza kupata uhuru wa kifedha. Nne, tumia pesa zako kwa umakini. Kila pesa unayopata hakikisha unatumia kwa umakini na kwa bajeti maalum. Usitumie pesa yako ovyo. Usiwe mtu wa kutapanya tapanya pesa ovyo, kwani ukifanya hivyo itakuwa ni ngumu sana kufikia uhuru wa kifedha. Mpendwa, endapo utafuata mambo manne niliyokuelekeza, ni matumaini yangu na ni uhakika utaweza kupata uhuru wa kifedha. Endapo ukifuata manne kwa umakini na usipopata uhuru wa kifedha, naomba unitafute, unipige. Asante sana.